Kulikuwa na safari ndefu ya hawa mamajusi kusafiri kutoka sehemu waliokuweko mpaka kufika sehemu ambapo Yesu alizaliwa. Hivi vitu vinahitaji akili kubwa kuvijua kuliko kubishana Facebook. Kuna watu ligi za Facebook hautawaweza.
Yes.
Kazi yao ni kutafuta mistari ya kubishania. Muende mkabishane uonekane hujui kitu.
Ndio.
Mostly wachungaji wengi wanaopost vitu positive wanashambuliwa.
Ndio.
Kuna kakikundi fulani hivi ka watu ambao kwa mitazamo wanaonekana wanajua Biblia, kwa mitazamo wanaonekana wanampenda sana Mungu, lakini deep wanalo kusudi la kuwachomoa watu kutoka kwenye kumwabudu Mungu wa kweli. Wanaanza kuingiza kainjili ka kihunihuni hivi, wanaanza kuingiza ka gospel fulani ambako wao wanataka kutuaminisha huo ndio uhalisia. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Biblia hii mi nayo, we unayo, issue tunatofautiana kuisoma. Kujua maandiko, hata shetani anayajua maandiko.
Ndio.
Biblia inasema akamchukua Yesu akasema imeandikwa. Anajua kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo mtu akikutisha kwa sababu anasema anajua kilichoandikwa, mwambie hata mapepo, hata shetani anajua kilichoandikwa, lakini mi ninajua ninachokiishi mbele za huyu Bwana.
Yes.
Uko wakati unaishi revelations za Roho Mtakatifu anazokusemesha kile ufanye, wasipokuelewa usiwang'ang'anize wakuelewe saa hiyo.
Amina.
Watu wengi leo wamepoteza kusudi la Mungu ndani ya maisha yao kwa ajili ya kusikiliza.